محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله تبارك وتعالى: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. يقول صاحب تفسير القرآن الميسر: ومن آياته الدالة على عظمته وكمال قدرته أن خلق لأجلكم من جنسكم أيها الرجال أزواجا لتطمئن نفوسكم إليها وتسكن. انتهى كلامه. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma huu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama ilivyoelezwa mada kidogo kuna mgongano, lakini mada ilikuwa ni akhlaqi alulama, akhlaqul ulama, lakini ikabadilika ikawa ni atharu talaqi fil mujtama', athari mbaya za talaka zinazopatikana katika jamii. Kabla ya kuingia kuelezea athari hizi, kwanza kabisa tunaelezea sababu ya hii ndoa. Kwa nini tunaoa na kwa nini wanawake wanaolewa? Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa min ayatihi, na miongoni mwa alama zake Allah subhanahu wa ta'ala zinazofahamisha juu ya ukubwa wake na ukamilifu wa uwezo wake, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni kuumba kutokana na nafsi zenu kuwaumbieni wake. An khalaqa liajlikum, ni kule kuwaumbieni Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili yenu, min jinsikum, watu wenye kutokana na nyinyi, ayuha rijal azwaja, tumewaumba kwa lengo kuwa ni wake zenu. Makusudio ni nini? Lengo ni nini? Litatma'inna nufusukum ilaiha wataskun, ili zipate utulivu nyoyo zenu, nafsi zenu kwa hao wake zenu. Wataskun, na vile vile nyoyo zitulie. Hili ndio lengo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka ndoa na akamuumba mwanamke. Lengo la kuumbwa mwanamke na Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametokana na mwanamme, lengo analolizungumza Allah ni ili wanaume tupate utulivu kupitia wake zetu. Kisha anasema wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na akajalia Allah subhanahu wa ta'ala kati ya mtu na mkewe au kati ya mke na mumewe akajalia mapenzi na huruma. Mapenzi haya ni mapenzi ambayo hayana mfano, mapenzi ambayo hayana mfano aliyoyajalia Allah subhanahu wa ta'ala kati ya mke na mume. Inakuwa ni msiri wake, inakuwa ni mwandani wake. Pia mwanamke huumia nafsi yake kwa kuwa mbali na mumewe, kama mume anavyoumia nafsi yake kuwa mbali na mkewe. Hupendana na hurumiana. Huruma hii ameijalia kati yao Allah subhanahu wa ta'ala, huruma ambayo haipatikani kwa mwingine isipokuwa kati ya mke na mume, na ni huruma aliyoijenga Allah kama alivyosema, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah ndiye alijalia yale mapenzi na kuhurumiana. Kitu hiki amekiweka Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo maana ni jambo ambalo inatakiwa kwa wanandoa waliangalie sana jambo hili, kwa sababu ni jambo alilolitengeneza Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Inna fi khalqi llahi dhalika la ayat ad-dallatu ala qudratihi wa wahdaniyatihi liqaumin yatafakkarun. Katika hilo la uumbwaji mwanamke kwa ajili iwe ni tulizo la mwanamke, kisha Allah akajalia mapenzi na huruma, hilo ni katika uumbaji wa Allah. Uumbaji wa Allah katika hilo ni alama zenye kufahamisha juu ya uweza wake Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika na umoja wake Allah subhanahu wa ta'ala kwa watu wanaofikiria. Ndoa ni jambo kubwa ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ameliita mithaqan ghalidha, mithaqan ghalidha, yani ahadi iliyo nzito, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa kaifa ta'khudhuna waqad afdha ba'dukum ila ba'd wa akhadhna minkum mithaqan ghalidha, pale ambapo imetokea mume na mke kutengana, jambo ambalo sheria haipendi, lakini imeweka njia hiyo. Inapotokea basi mume hatakiwi amnyang'anye mke kila kitu. Allah anasema wa kaifa ta'khudhunahu wa qad afdha ba'dukum ila ba'd. Qala Qatada rahimahullah, huwa ma akhadha Allah tabaraka wa ta'ala lin-nisa'i wa 'ala ar-rijal fa imsakun bima'rufin aw tasrihun biihsan. Qala waqad kana dhalika yukhadhu 'inda 'aqdi an-nikah. Intaha. Anasema waqad akhadhna minkum mithaqan ghalidha, na hakika tumechukua kutoka kwenu katika jambo hili la ndoa ahadi iliyo nzito. Imamu Qatada rahimahullahu ta'ala anasema ahadi iliyo nzito ni ile ambayo ameichukua Allah tabaraka wa taala kwa mwanamke juu ya mumewe, nayo ni kushikamana kwa wema na kuachana kwa wema. Na hakika huko kuchukuliwa ya ahadi inakuwa ni wakati ule wa kufunga ndoa, kwamba wakati wa kufungishwa ndoa mtu anapokabidhiwa binti wa mtu, hii ni mithaqan ghalidha, ni ahadi iliyo nzito ambayo anaifunga nayo ni kushikamana na wema, na ikitokea hakuna budi basi kuachana kuwekwa wema, isiwe kutukanana, Isiwe kunyang'anyana. Kuna baadhi ya wanaume wengine hufikia mpaka kumnyang'anya mke mpaka nguo za ndani alizomnunulia kwa sababu wamekasirika, wameachana. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hii ndoa kumepita ahadi iliyo kubwa kwa watu, kwa hiyo watu wachunge mipaka hii. Falamma ja'ala Allahu hadfa az-zawaj huwa as-sakina wa ja'ala fihi mahabbatan wa shafaqa kana bi'adamiha sababu an-niza' wat-tafarruq wat-talaq. Anasema zama alipojalia Allah subhanahu wa ta'ala kuwa lengo la ndoa, lengo kuu la ndoa ni kupata utulivu, mwanamume apate utulivu, na hili limethibiti kwa Mama Khadija radhiyallahu ta'ala anha pale ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kupewa utume alikuwa na kawaida ya kwenda katika ghari Hira na kufanya ibada humo katika siku kadhaa. Siku ambayo alijiwa na Jibril katika sura yake akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, iqra. Mtume akasema ma ana biqari. Jibril faghatta ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, akaminya Mtume sallallahu alaihi wasallam hatta balagha aljuhd, mpaka Mtume akafikia kuchoka na kusikia maumivu yaliyo makali. Hili alilifanya Jibril mara tatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka katika eneo lile la Ghari Hira na kurudi nyumbani kwa Mama Khadija radhiallahu ta'ala anha, Mtume akamwambia Mama Khadija, zammiluni zammiluni. Kisha akamwelezea Mama Khadija yale yaliyomkuta katika pango, mambo ya ajabu ambayo kwa wanawake wa sasa wachache wa imani wasiomjua Allah subhanahu wa ta'ala ndio wanakimbilia, huyo itakuwa ni shetani, huyo atakuwa ni jini, twende kwa mganga, twende kwa nani. Lakini sikia maneno ya mwanamke ambaye alikuwa ni utulivu kwa mumewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mama Khadija akamwambia, hapana, Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kukufedhesha wewe, unaunga udugu, wewe unawasaidia wenye haja, wewe unasimamia mambo ya watu, Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kukufedhesha. Kisha akamchukua Mtume akina naye kwa Waraka bin Naufal, na hapo Mtume akapewa kwamba hiyo ni bishara ya kuwa wewe ni mtume. Angalia Mama Khadija radhiallahu ta'ala anha, Mtume alifikia katika lengo lake kwa kuwa Mama Khadija alimtoa hofu na akamtuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akampa utulivu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hali ambayo amekutana nayo. Kwa hiyo zama alipojalia Allah tabaraka wa taala lengo la ndoa kuwa ni utulivu, na akajalia katika hiyo ndoa mapenzi na huruma, ikawa sababu ya kukosekana lengo la ndoa ndiyo sababu ya kupatikana mzozo na kufarikiana na mwisho kutoka talaka, kwa sababu mume amekosa lengo la ndoa. Mara nyingine pia mke naye anakuwa amekosa lengo la ndoa, kwa sababu mara nyingine si utulivu kwa mwanamume tu, wa bilaks kadhalika mwanamke naye anahitaji utulivu, maneno mazuri, ili aweze na wewe kukufanyia mazuri. Ikiwa hapati mazuri kwako, na yeye inakuwa ni vigumu mno kukufanyia mazuri. Wewe ukiingia nyumbani au mtu akiingia nyumbani kwake, baada ya salamu anaingia kama ni chumbani, hazungumzi na mtu, chakula kiko wapi? Akila mbona chakula kina chumvi, mbona hivi, ile nguo nilikwambia uifue hujaifua. Maneno mazuri ndani ya nyumba hamna, ambayo pia inakuwa ni sababu ya kumpelekea mke naye kuwa na maneno makali ambayo yatanyima utulivu ndani ya nyumba. Kwa hiyo pamoja na kwamba mwanamke ni mtu wa kuleta utulivu, lakini mume inabidi amuandae mwanamke huyu aweze kuleta utulivu ndani ya nyumba. Wa hinama kana at-talaqu amrun ghairu marhub shar'a, ja'ala Allahu ta'ala tariqa hilli an-nizaa. Zamani ilipokuwa talaka ni jambo lisilopendeza kisheria, talaka imeruhusiwa, fa imsakum bima'rufin au tasrihun biihsan. Lakini pamoja na hivyo kisheria talaka haipendezi. Kwa maana hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akaweka njia za mwanzo za kuzitumia kabla ya kutoka talaka. Njia za mwanzo ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka, wa hiya almau'idha. Kwanza mtu atumie kumuonya mkewe, asimuache tu kabla ya kumuonya, kabla ya kumkataza, kabla ya kumwaidhi maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, kama ambavyo amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji' wadribuhunna fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila inna Allaha kana aliman hakima. Qala sahibu tafsir al-Quran al-Muyassar, wallati takhshawna minhunna tarafu'ahunna an ta'atikum, na wale wanawake ambao mnaogopea kwa wanawake hao kuwa juu na kuacha kuwatii, yani kujikweza wao na kuacha kuwatii, wakafikia katika kiwango hicho, fansihuhunna bilkalimati at-tayyiba, basi wanasihini kwa maneno yaliyo mazuri, kabla ya kwenda kwenye kuacha na nini. Ukishaona mke anakupanda kichwani, anakuwa yuko juu, basi kwanza wanasihini kwa maneno mazuri. Ikiwa hilo halisaidii la kuwaonya kwa maneno mazuri, anasema fahjuruhunna fil firash, waameni katika kitanda, muhame kwenye malazi. Umemuonya maneno mazuri bado wanaendelea, basi muhame kwenye kitanda, wewe ulale kwengine na yeye alale kwengine. Huenda hili likawa ni kemeo kwake, lakini hili bado twarudi, inategemea na ada ya sehemu na ada ya watu. Haya ni maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kuna watu au kuna baadhi ya wanawake ambao hawana dini, ambao hamjui Allah, wewe hata umtenge katika kulala kwa mwaka mzima, hilo halimshtui, ataendelea na msimamo wake. Tena anaweza akakwambia maneno ya kukuudhi zaidi, wewe hata usipolala na mimi najua mimi haja zangu nitazimaliza wapi. Anaweza akakujibu hivyo baada ya kukemeka yeye na yale unaomwambia na kule kumuhama kitandani, ndio anakuonyesha ufedhuli zaidi wa kukufanya wewe uumie nafsi yako. Na hilo likitosaidia la kumuhama katika kitanda, anasema fadribuhunna darban la darara fihi, basi wapigeni, lakini pigo ambalo halitokuwa na madhara, pigo ambalo halitokuwa na madhara ikiwezekana. Ikiwa haiwezekani, wewe mwenyewe kijidogodogo, alafu umeoa jike kubwa, basi huo ni mtihani kwako. Mke ana kilo 100, wewe una kilo 40, alafu ndo mkeo sasa. Hapo kupiga hakuna, ama sivyo hapo kuna kupigwa, hapo hakuna kupiga, kuna kupigwa. Kwa hiyo ikiwa hali ni hiyo, imeshindikana katika kila hali, basi Allah subhanahu wa ta'ala ameelekeza njia nyingine. Wa in lam tastaqim hadhihi az-zawja wastamarrat binushuziha, na akitonyooka huyu mwanamke katika njia zote hizi, umemuonya, umemuhama malazi, umemtandika, lakini bado anaendelea na msimamo wake. Hapa katika hali hii kuna maelekezo mengine anayotupa Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ni katika njia ya sulhu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiq Allahu bainahuma inna Allaha kana aliman khabira. Katika surati Nisa aya ya 35. Hii ni njia nyingine Allah anaitoa kwamba wa in alimtum, qala sahibu tafsir alquran almuyassar, wa in alimtum ya awliya az-zawjayn shiqaqa bainihima yuaddi ila alfiraq, na mkijua enyi mawalii wa pande mbili ya mke na mume, mkijua kwamba kuna mpasuko kati ya mke na mume, kuna ugomvi kati ya mke na mume wenye kupelekea kuachana, mkiona hivyo, fa arsilu ilayhima hakaman adlan min ahli zawj wa hakaman adlan min ahli az-zawja. Mkiona hali hiyo, basi fanyeni haraka, mpeleke mtu mwenye busara mwenye hikma upande wa mke na mtu mwenye busara mwenye hikma upande wa mume, wakutane hawa, liyandhuru wa yahkuma fihi limaslahati lahuma. Hapo wakisha kutana na watazame na wahukumu kwa lile ambalo lina maslahi katika pande mbili. Manake kuna watu wana utaratibu ambao si mzuri. Ikitokea mkewe ana matatizo, basi yeye matatizo yale huenda kuieleza katika upande wake. Mke wangu bwana siku hizi haniheshimu, mke wangu bwana siku hizi bwana, mke wangu, mke wangu, awaambia dada zake, awaambia shangazi zake, awaambia mama zake. Kwa hiyo wale wako upande wa nani? Upande wake yeye. Kitakachofuatia wale watajenga chuki zaidi, na kama ni wifi yao au mtoto wa mume wao ambaye ni mkwe wao, watamjengea chuki zaidi yule mke, badala ya kupata nini? Sulhu. Kwa sababu anavyolalamika mtoto wao, wao huwa wanaumia. Haya ni makosa. Mke anapokuwa na matatizo, basi wewe yapeleke kwao na usimpelekee kila mtu. Wengine hawana akili, anachukua matatizo ya mkewe anampelekea ndugu wa mke ambaye ni kaka wa mke, watoto wa shangazi kwa mjomba, au mtoto wa baba mdogo, au mtoto sijui wa nani. Wategemea huyu atakusaidia nini? Pengine alikuwa mke huyu akimtamani zamani, lakini wewe umewahi kumwoa, sasa ni fursa kwake. Kwambia, wewe yule binti mjui, yule mtoto wa mjomba wangu, mtoto mshenzi kabisa yule, chana naye. Mimi nashangaa mpaka leo bado uko naye wewe. Kwa hiyo unachukua hasira unamwacha, kesho kesho kutwa kamaliza eda yake, wamuona yule jamaa akamuoa. Haya ni makosa yanayofanyika. Mke anapokuletea jambo ambalo hukulifurahia, hakikisha unalipeleka sehemu husika. Baada ya kutumia njia zote na ukaona hakuna mafanikio, peleka sehemu husika. Lakini usikimbilie wewe kwa sababu una hasira, kila unayemuona barabarani, bwana wajua mke wangu bwana, wajua mke wangu bwana, kila mmoja unamwambia. Katika hili jua kwamba ni sababu miongoni mwa sababu ambazo zitapelekea mwisho wake kuwa mbaya. Hakuna atakayekupa ushauri mzuri. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anatupa maelekezo. Ndoa ni mithaqan ghalidha, ni ahadi iliyo nzito.
Sio kila mtu anapelekewa malalamiko. Peleka malalamiko sehemu husika. Asiyehusika hafai kumpa malalamiko ya mke. Na hawa mahakimu upande watu wenye hikma wa mahakimu ambao watasimamia mzozo huu, upande wa mume na upande wa mke, wakiwa hawa wamekusudia nini? Wamekusudia kupatanisha, nia yao ni kupatanisha, basi Allah atawawafikisha katika hilo. Yani lengo lao watu wapatane, wawe pamoja, isiyo kwamba wameenda pale kwenye kikao, upande wa mume ameenda kumtetea mtu wake, upande wa mke amekwenda kumtetea mtu wake, iwe ni kwa ajili ya maslahi ya ndoa, basi Allah subhanahu wa ta'ala atawawafikisha katika hilo. Hilo likifikia limefeli, njia ngapi hiyo? Naam, ikiwa limefeli, Allah subhanahu wa ta'ala amehalalisha talaka, ameweka talaka kwa kusema biimsakin bima'rufin au tasrih biihsan. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa huruma pia akaweka talaka tatu. Talaka tatu. Kwa nini? Kuna sababu nuzuli ya hii aya kwamba huko nyuma washirikina walikuwa talaka zao hazina idadi, mtu anaweza akamwacha mke hata mara 100. Kwa hiyo Uislamu ukaja ukaliondoa hili, ukaweka talaka tatu. Pamoja na sababu hii ya kushuka aya, lakini pia katika upande mwingine ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuona huyu au hawa wanandoa wawili kutokana na mzozo uliotokea kati yao na kutoelewana, basi pakipita talaka isiwe ndio wameachana moja kwa moja, iwe talaka ya kwanza na talaka ya pili. Hizi talaka ya kwanza na ya pili ni nafasi anayopewa mke na mume. Hii ni nafasi, talaka ya kwanza na ya pili, hii ni nafasi ambayo ameitoa Allah subhanahu wa ta'ala. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, at-talaqu marratan fa imsakun bima'rufin au tasrihun biihsan wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'a. Qala sahibu tafsir al-Quran al-Muyassar, at-talaqu alladhi tahsulu bihi ar-ruj'a marratan wahida ba'da ukhra. Talaka ambayo hupatikana ndani yake kurejea ni talaka inayotoka mara mbili, moja baada ya nyingine. Fahakama Allahu ba'da kulli talqa huwa imsaku almar'a bilma'ruf, na akaamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, akahukumu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila kule kuacha kumoja, akaamrisha au akahukumu kushikamana kwa wema na kuachana kwa wema. Wa husna al-ushra ba'da muraja'atiha, na kuwa na matengamano mazuri baada ya kumrejea huyo mwanamke. Au takhliya sabilaha ma'a husni muamalatiha wa adai huquqiha, au kumwachia njia yake pamoja na uzuri wa muamala na kumtekelezea haki zake. Kuachana kuwe kuzuri pia na kutekelezeana haki. Ikiwa kuna haki ya mke ilibaki, kuna pesa alikukopesha au kuna ahadi mlipeana utamfanyia kitu fulani, basi hata baada ya kuachana ile ni ahadi mliowekeana, inapasa kuitekeleza, isiyo kwamba nishamuacha na mambo yote ndio yamekwisha. Hapana, ikiwa kuna haki yake, basi lazima haki hii irudi kwa mwenyewe. Ikiwa ni ahadi iliwekwa, basi ahadi hii itekelezwe. Lau kama mtu aliweka ahadi na mke kwamba nitakupeleka mathalan kwenye ibada ya umra, alafu ikatokea kabla ya kumpeleka wakaachana. Hii ni ahadi amemwahidi, basi hata kama amemwacha ana haki ya kuitekeleza ahadi hiyo, na ndiyo uzuri wa kuachana. Na tumeelezea upande wa ndoa ni kitu gani na uzito wa ndoa na jinsi Allah alivyotuhazahaza na kututuliza katika jambo la kukimbilia kuacha. Lakini kuacha nako kuna sababu zake. Kuacha kuna sababu zake. Awalan, sababu ya kwanza katika asbabu at-talaq, adamu at-tawaffuqi fil ikhtiyar. Adamu at-tawaffuqi fil ikhtiyar ni kule mtu kukosa kupatia katika kuchagua. Kupatia, yani mwingine anataka aoe lakini kakosa wa kumwoa na hali imekuwa ngumu, bila ya kuoa pengine anaweza akachanganyikiwa. Kwa hiyo akatafuta tu akaoa kwa ajili ya hali ilivyokuwa ngumu kwake, siku halali, na bila ya kuoa hali itakuwa mbaya. Pengine pia akapewa ushauri na daktari, fanya haraka uoe. Kwa hiyo atapata wapi? Kwa tafute mke mwenye zile sifa alizozisema, alizozielekeza, au sifa aliyoielekeza Mtume, fadhfar bidhati din tarbat yadak, mwanamke mwenye dini, mwenye tabia zake. Lakini sasa hali imekuwa ngumu, kila siku hospitali, ushauri wa daktari oa, ushauri wa daktari oa. Huko kwenye dini pengine uwezo wa kuingia hana. Kwa akatafuta jike tu akaliona akaoa, lakini siyo khiari yake, ni hali imempelekea akafanya hivyo. Hii ni sababu miongoni mwa sababu za talaka, wa huwa faqdanu alkafaa ad-diniya baina az-zawjayn, ni kule kukosekana nini? Kufanana, yani katika upande wa dini kati ya wake wawili. Mume ni mtu mwenye kutamasaki na dini, lakini mke ni mtu wa kusikiliza mipasho, mtu wa kwenda kwenye shughuli kila siku. Mke ni mtu wa mambo mengi, hana dini. Hata swala anaswali pale anapomsikia mume kaingia ndo anaswali, lakini baada ya hapo akitoka hakuna swala. Sio mfano wake mke huyo. Na hata watoto anawalea katika malezi hayo hayo ya uongo. Kwa hiyo huyu anakuwa si mfano wake, na hili anasema mimma yuaddi ila khilafi bainahuma, hili ndiyo miongoni mwa mambo ambayo yatapelekea kule kuzozana kati yao. Idhil islam amarana bikhtiyari dhawi lakhlaqi waddin, kwa kwamba Uislamu umetuamrisha kuchagua wenye tabia nzuri na wenye dini. Mke mwenye tabia nzuri, mke mwenye dini ndiyo wa kuoa, sio kila mke. Wengine wanaangalia umbo, hawaangalii dini, wanaangalia umbo. Dini, sheria haikutuamrisha kuangalia maumbo. Sheria imesema fankihu ma taba lakum minan nisa, oweni wale wawapendezeao katika wake. Yani mke unayeona huyu amenipendeza, anafanana na mimi, oa. Lakini vile vile Mtume akaelekeza katika huko kufanana, fadhfar bidhati din, tafuta, chagua mke mwenye dini, taribati yadak, itapata faida kubwa mikono yako kwa kupata mwanamke mwenye dini. Ama ukitompata mwenye dini, basi ni hasara na majuto katika maisha yako. Anasema fahuma al-aslu fi binai ususi alhayati az-zawjiyya, kupata mke mwenye tabia nzuri na mke mwenye dini. Mambo mawili haya ndiyo asli ya kujenga Misingi ya uhai wa ndoa. Misingi ya uhai wa ndoa, ili ndoa iwe na msingi madhubuti, apatikane mke mwenye tabia nzuri na mke mwenye dini. Ya, ziko sababu nyingi za ndoa, za kuvunjika ndoa au za talaka. Tutaeleza kwa uchache baadhi ya sababu nyingine. Miongoni mwa sababu hizo adamu al-ihtiram wa ihtiqari ahadu zawjaini lil-akhar, ni kule kutoheshimiana na kudharauliana, mmoja ya wanandoa wawili kumdharau mwenzie. Na sababu ya dharau wasema ahyanan bisababi alfaqri au an-nasabi, anamdharau kwa sababu ya ufakiri, mume labda ni mtu fakiri, au mke aliyemuoa kwao ni maskini. Kwa yule mume hata anapokuja na vitu saa nyingine nyumbani na mke, waweza kupika hivi mke wangu, maana hivi kwenu mnapika hivi eh? Kwenu vipo hivi eh? Mke wangu haya makochi kwenu yapo haya. Yani kwa sababu mke wake kamuoa kutoka katika familia iliyo chini kiuwezo, kwa hiyo akawa anatumia manyanyaso kumnyanyasa mkewe. Na hii ni ada ya watu wengi, mtu anamnyanyasa na kumdharau mkewe. Chakula hichi kwenu mlikuwa mnakula hiki ha? Mavazi haya kwenu mlikuwa mnanunuliwa Haya ni mambo yanafanyika. Kwa hiyo hili jambo la kudharau linapelekea kuvunjika kwa ndoa kwa sababu ya dharau. Kadhalika mume pengine kazi yake duni, mke familia yao ni familia yenye uwezo, mume ni mtu duni, kazi yake ni kazi dhalili, pengine mtu wa kubeba mizigo, pengine ni mtu wa kufagia barabara au wa kusafisha vyoo, ndio kazi yake pengine. Kwa hiyo mke saa nyingine mume anakuja na kitu, labda ni kazi ya kusafisha vyoo, akiingia tu kwanza mke anazibapua, amfanyia mumewe, yani kumdharau kwamba mzibu wa vyoo kaingia, anamdharau. Kwa hiyo hili linapelekea mume, mimi juhudi zote ninazozifanya mke wangu ale yaishi vizuri, ananidharau. Au kudharau hata kabila, nasabu ya mume, kabila yake. Kuna watu, kuna makabila yanajiona ni makabila matukufu wanavyodhani wao, sio sheria, wanavyodhani wao kwamba kabila yao ni kabila tukufu kuliko kabila ya mwenzie. Kwa hiyo anaweza akamdharau mume kwa sababu ya kabila yake, au mume akamdharau mke kwa sababu ya kabila yake, au shakli au umbo. Umbo mwenyewe umetaka mke mfupi alafu unamdharau kwa sababu ya umbo lake. Au ni yale tuliyosema, mke ana kilo 100, mume ana kilo 40. Kwa hiyo mke akawa anamdharau mume, yani ni mbele ya watu, mbele ya nini, twende we kifupi. Kwa hiyo nafikia mpaka yule mume anachukia, Anachukia, vipi imekuwaje? Kwa hiyo mume anatembea na mke hana raha, mara mke anatembea na mume kamshika mume kichwani, yani kama kashika mtoto mdogo vile Baada ya kumshika mkono mumewe amshika kichwa hivi kama mtoto mdogo vile. Yeye ni mkubwa mrefu. Kwa hiyo haya yanapelekea mume kuona mimi nadharauliwa, na ndiyo sababu ya nini? Sababu ya talaka. Meleka Kadhalika jambo la nne, suu dhanni. Suu dhanni, dhana mbaya ya kudhaniana kati ya mke na mume, yani kila mmoja anamdhania mwenzie vibaya kiasi cha kwamba mume ukiweka simu yako umeenda chooni, mke tayari kitu cha kwanza ikimbilia simu kwa kudhania huyu itakuwa na mipango yake, kwa anaichukua simu anaangalia kuna nini, kuna nani, pengine kuna mwanamke huko alituma message akakosea namba ikaja kwako. Yesu unakataa siku zote, hii ya nani? Soma. Mimi simjui huyu. Umjui gani? Angekutumia wewe namba zote, mbona akakutumia wewe? Malaya mkubwa wewe. So dhani. Meleka. Kadhalika mume kuingilia ingilia simu ya mke kila wakati, kuipekua pekua kwa kumdhania, kumshuku. Inawezekana yeye kadhalika. Hata wanawake Pengine mtu amtumia simu shoga yake, aambia vipi mpenzi wangu, mbona siku hizi hatusalimiani? Lakini mwanamke mwenzie shoga wake au shoga yake, mume watizama, unakuja juu, nani huyu? Wewe mwanamke siku zote mimi najua eh? So dhanni, kudhaniana vibaya haina maana kwamba waache tu moja kwa moja. Wanasemaje Waswahili? Abiria chunga mzigo wako. Maana pale unapokaa kwenye kiti mzigo wako wa juu hapo, so mzigo umeacha nyuma huko, lazima uchunge, lakini siwe ni bugu. Kadhalika tadakhul al-usari, yani kule kuingia familia yani familia kuingilia masala ya ndoa au kuingilia ndoa familia. Mathalan familia ya mke inafuatilia fuatilia sana hii ndoa, mara vipi mume wako mwenzio kanunuliwa nini, wewe hujaletewa? Yani huyu mwanamke ana mdogo wake kaolewa na huyu ana mumewe. Sasa ndugu wa mke hawa, yule akinunuliwa kitu kule, waambia dada yako mume wako naye kakununulia, mwenzio kanunuliwa, mwenzio kafanywa hivi. Ya wewe mume wa vipi huyo? Yani wewe almuhimu nyumba inakuwa na tafrani. Yule bwana kila anapojitahidi, mke akiaga kwenda kwao, akirudi moto umewaka. Nenda kusalimia kwa mama, akirudi tu moto umewaka. Nini? Ah, mwenzangu kanunuliwa hiki, mwenzangu kafanywa hivi, wewe huna habari na mimi, wewe hunipendi. Akifika kule wala huyo ndugu yake hajamuona, aambiwa kule na dada zake au shangazi zake, umenunuliwa nini? Umefanywa nini? Mbona haja kununulia baibui jingine? Ile baibui toka alipokuoa huu mwaka wa 7. Huyo mume kweli huyo. Sasa yale yanakwenda yanajenga chuki kwa mke, mke anakuja kwa mumewe na maneno machafu, maneno ya ufedhuli. Wewe mume gani wewe? Washindwa na fulani aliyemuoa mdogo wangu amfanyia kila kitu. Wewe ni mume, si bora ningeolewa na yule. Nakwambia mpaka maneno hayo. Kwa nini? Tadakhul usari, yani familia hizi zinaingia ingia katika, ndio familia zetu za kienyeji za Kiswahili, kupenda kuingilia ingilia ndoa. Kama nivyo mwanangu, bora ubaki tu wewe mwenyewe ndio yule. Hata siku moja, kila siku akija kisalimia kuniambia mamkwe, basi hela hii ya sukari haniachii. Mume gani yule? Ha? Muda umeenda eh? Haya, na nashikwa hapa kwamba muda unaenda kabla sijafikia katika maudhui yenyewe, kwa hiyo itabidi tusimame hapa tu. Lakini katika madhara yanayopatikana baada ya talaka, madhara yanayopatikana baada ya talaka ni nini? Ni kutawanyika familia, watoto kupoteza mwelekeo. Leo akiwa kwa baba, basi mama mlezi anayekaa naye atapata manyanyaso makubwa, atapata mitihani mikubwa. Mwisho mtoto huyu atatamani kurudi kwa baba, kwa mama. Akirudi kwa mama anakutana na baba ambaye naye ni mkorofi, mara anampiga mama yake vibao mbele yake, anamtukana mama yake mbele yake. Kwa hiyo mtoto inafikia wakati anakata tamaa kwamba nifanyeje, niende wapi? Baada ya kukata tamaa, anapata marafiki wa kumshauri kuingia katika mambo yasiyoeleweka. Tuenze tukasira bwana, tukaokote dagaa huko tuuze, tukaibe dagaa, bora tufanye hivyo bwana, tukamate kuku tuuze tupate hela. Mtoto atafuta kila njia aweze kula mitaani asiyo nyumbani. Bwana twende tukaombe ombe bwana barabarani, pata wenzie kikundi, wanaona hayo ndiyo maisha. Kwa hiyo ndoa inapovunjika, athari mbaya inayopatikana kwanza inawakumba watoto. Hawa watoto wanapoteza mwelekeo. Hawa watoto wengine mwisho wanakuja kuwa ni watu waovu katika jamii. Katika kila matukio mabaya wanahusishwa wao kwa sababu ya mzozo uliotokea kati ya wazazi wawili. Haishii hapo, bali hata hizi familia mbili ya mke na mume, baada ya kuachana, ikiwa ni familia ambazo ni kitu kimoja au ni ndugu, familia ambazo ni ndugu wameozeshana, panapotokea mzozo, mzozo huu mara nyingine unapelekea hii familia kuvunja udugu. Pengine watoto wameoana, mtoto wa shangazi kwa mjomba, sawa, huyu dada na Na kaka yake hawana neno, lakini mama wa huyu mtoto na mama huyu wa huku au baba wa huku huyu mtoto, hawa hawana udugu. Kwa hiyo kutakuja maneno makali yatakayopelekea ukoo kuvunjika na matatizo kutokea, watu kutozikana, kutosemana wala kusaidiana kwa lolote kwa sababu ya kuvunjika kwa ndoa. Kwa hiyo kuna athari nyingi, tumeeleza tu haraka haraka ambazo zipo katika macho ya watu zinafahamika kwamba watoto ni kupoteza mwelekeo hata mashuleni, hata madrasa. Kama mtoto alikuwa akifanya vizuri, kuna wakati anashindwa kufanya vizuri. Kwa nini? Anafikiria hali yake nitakuwaje, baba na mama hawako pamoja. Mtoto amezoea akiwa na shida ataenda kwa mama, atamwambia mama, ngoja nimwambie baba yako. Hakuna, watu wameshaachana. Pengine mama akaanga samaki, baba akatafuta mji kaenda, mtoto hana la kufanya. Kwa hiyo athari zinazopatikana ni mbaya mbaya mbaya. Ndio maana sheria ikatuwekea hivi vipengele vya kuzuia jambo la talaka, watu wasuluhishe ili pasije pakapatikana jamii mbaya kutokana na talaka. Hadha wa sallallahu wasallam wa barik ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.